Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Wapendwa wa Mungu, marafiki wa Yesu Kristo, ninakuja tena kwa kuwaletea habari njema. Mahali popote ambapo unapopatikana, mahali ambapo uko unaniona, ninakusalimu na nasema ninakupenda. Naposema ya kwamba ninakupenda, kwa kweli ninakupenda. Kwa maana unanipea muda wako ili uweze kusikiza neno la Baba yetu. Unanipea wakati yako ili uweze kunifuata. Ndio maana nakwambia ninakupenda. Sijui kwenye ofisi yako mahali ulipo, sijui kwenye duka yako mahali ulipo, sijui mahali popote kwenye nyumbani mwako, kwenye gari lako, unayefuata hii ujumbe katika ulimwengu mzima, nakushukuru sana. Nasema Mungu akubariki. Kristo aliyekupenda wa kwanza. Na upendo huu ni upendo kutoka kwa Yesu Kristo. Ndugu yangu, ninakuja tena leo. Tugawe hili neno, maana ndio linatufanya tuishi. Ninakuja tena. Neno ambalo tutazungumza siku ya leo ni kuhusu Yesu Kristo alipokuwa akiaga mitume. Alipokuwa akimwambia mitume anaenda kwa Baba. Na hili neno utalipata nafasi gani? Utafungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana 14. Kitabu cha Yohana 14:1 mpaka 15. Kitabu cha Yohana 14:1 mpaka 15. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kusoma kwanza kwa pamoja neno la Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mumwamini Mungu, muniamini mimi vile vile. Katika nyumba ya Baba yangu ni makao mengi, kama sivyo singeliwaambia ninyi. Ninakwenda kuwatengenezea ninyi pahali. 3. Na kama ningekwenda kuwatengenezea ninyi pahali, nitakuja tena na nitawakaribisha ninyi kwangu. Na pahali napokaa mimi mkae vile vile. Na pahali nitakapokwenda munajua, na njia munajua. 5. Tomaso akamwambia, Bwana, hatujui pahali utapokwenda na hatujui njia namna gani? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu akujaye kwa Baba ila kwangu mimi. Tutaendelea baadaye. Hapa ni habari hizi ambao Yesu alipokuwa katikati ya mitume, wale wanafunzi ambao alikuwa alichagua ili waweze kuwa pamoja na yeye katika hii kazi, na alikuwa akiwafunza na kuelekeza, kuwaonyesha ya kwamba ingawa tuko pamoja na nyinyi, kuna siku nitaenda. Ingawa tunatembea na tunaishi pamoja na nyinyi, mimi siko wa dunia hii. Oh, haleluya. Mimi si wa dunia hii. Kuna siku nitaenda, na pale ambapo mimi nitaenda, nyinyi pia mutakuwa mahali pale. Ninaenda kwa Baba kuwaandalia nafasi, naenda kuwajengea nyumba, naenda kuandalia fasi, ili mtakapokuja mkute tayari nimekwisha kujenga hiyo nyumba, nimekwisha kuandalia. Akasema mahali nitakapokuwa mimi, nyinyi mutakuwa hapo. Njia niliyoipita, oh haleluya, nyinyi pia mutaipitia. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Petro akasema, hapana Bwana, hatuijue hiyo njia, hatujue hiyo njia. Unajua wanafunzi pia walikuwa wanaishi na Yesu na hawamjui. Ingawa Yesu alifanya ile maajabu yote, ingawa Yesu alifanya kila kitu alichokifanya, wanafunzi pia walikuwa wanaishi pamoja na yeye na walikuwa hawamjui kabisa. Yesu aliwafunza, Yesu alifanya miujiza, Yesu alifanya maishara, Yesu alifanya makuu, alifufua wafu, aliponya wagonjwa, alifanya mambo mengi sana, na katika yote alikuwa akiyafanya, alikuwa anatembea na mitume. Lakini mitume pia walikuwa wanamuelewa vizuri.
Bwana asifiwe. Njoo utakuta watu wengine walikuwa wanasema huyu ni mtoto wa Maria na Yusufu, huyu ni mtoto wa Maria na Yusufu, huyu ni mtoto wa Maria na Yusufu. Watu wa kule Yerusalemu, watu wa kule walijua hiyo. Yeah. Oh, haleluya. Haleluya. Watu wanakujua wewe kama nani. Watu wanaongelea kwako wewe kama nani. Huyu si ni mtoto wa fulani. Huyu si tulizaliwa fasi moja. Sisi tunamjua. Ndio wanaweza wakakujue. Munaweza kuwa mlizalika fasi moja, wanaweza wakajua baba yako na mama yako, wanaweza, lakini Mungu aliruhusu tu uzaliwe ndani ya huyo baba na mama. Mungu akaruhusu ukomae pamoja na wale uko na wao, lakini Baba ana mpango mwema pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza karuhusu Mungu kama vile Mungu alivyoruhusu Maria akachukua mimba. Alipochukua mimba akamzaa Kristo. Neno linasema Maria alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Si eti alikuwa mke wa Yusufu, hapana, lakini alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ili mpango wa Mungu utimilike. Na shabaha ya Yesu kuja duniani, alikuja kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi. Alikuja kutuokoa sisi ambaye hatukukuwa tunahesabiliwa kuwa watu. Sisi ambaye tulikuwa kwenye dhambi, kwenye laana, kwenye maneno ya mafamilia, magonjwa yasiyokuwa na uponyaji, sijui mambo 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 kadhalika. Sisi ndio Yesu alikuja juu yetu. Yesu alikuja kwa wamwizi, kahaba. Bwana asifiwe. Ndio maana unakutanisha huyu mwanamke ambaye aliyefanya uzinifu, wanamleta kwa Yesu. Anaambia Bwana, angalia sheria inasema haitakikane mwanamke bla bla. Yesu akawaambia, akaangalia chini. Haleluya. Kristo wangu akaangalia chini. Alipoinua macho akawaambia, nani katikati yenu hajawahi kufanya dhambi? Bwana sifiwe. Wote wakajikuta walishakafanya dhambi. Walishakafanya dhambi. Maana hakuna mtakatifu chini ya jua. Wote walishakafanya dhambi. Lakini Kristo Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Wewe ambao unanifuatilia, usijihukumu. Usijihukumu kwa maana we ni mwizi. Usijihukumu kwa maana we ni kahaba. Usijihukumu kwa maana wewe dhambi zinakulemea. Jambo ni moja tu, suluhisho iko. Na hiyo suluhisho ni kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo tu. Unapompokea Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, unatubu hizo njia, unaacha ulozi wako, unaacha wizi wako, unaacha ukahaba wako, Bwana anakupokea katika ufalme wako. Bwana Yesu akamwambia yule mwanamke, angalia washtaki wako hawako tena. Wale walikia kushtaki kwangu kama wewe ni kahaba, hawako tena, hawako, wameenda. Lakini usifanye dhambi tena. Bwana asifiwe. Yesu akamsamehe, uende na usifanye dhambi tena. Na huyo mwanamke tukisoma maandiko alikuwa wa maana sana katika huduma wa Yesu, alikuwa wa maana sana. Bwana asifiwe. Siwezi kukuhukumu wewe unayefanya dhambi, siwezi kukuhukumu, lakini ninakuleta kwa Yesu. Ninakuambia ya kwamba tu Kristo anakupenda. Yesu alikuja juu yako. Wewe unayenifuatilia, kama uko katika njia mbaya, hiyo njia isiyompendeza Kristo, hiyo njia iliyo kinyume na Yesu, jua ya kwamba Yesu aliacha mbingu juu yako. Yesu aliacha mbingu juu yako ili akuje kukutafuta wewe ambao umepotea. Wewe ungali unakunywa pombe, umedharauliwa kwa ajili ya pombe, umechekelewa kwa ajili ya ushirati, umeachiliwa kwa ajili ya uchawi, urozi, umefanyiwa mambo mengi. Kristo amekuja juu yako. Haleluya. Kristo alikuja juu yako. Bwana wangu alikuja juu yako. Alikuja juu yangu, akakuja juu yako. Alikuja kufanya nini? Alikuja kutuokoa. Alikuja kutuokoa. Ili hii mahali ambapo alipoambia wanafunzi, ninaenda kwa Baba kutengeneza mahali, kutengeneza nyumba, kutengeneza nafasi. Siku moja mimi na wewe tukue mahali pale. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki unayenifuatilia. Mungu akubariki unayenifuatilia. Ili siku moja tukue pamoja na Yesu Kristo. Bwana sifiwe.
Petro akasema, Bwana, mimi sikujua njia, sijue hiyo njia, mimi sijui njia. Yesu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mimi Yesu mnayemuona, mimi ambaye tulikula tunakula na nyinyi, mimi ambaye mimi ndimi Yesu, njia ya kweli na uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe pia unaweza sema njia ni nani? Njia ni nini? Na njia ni gani ya kwenda mbinguni? Ninakuambia kwamba njia ya kwenda mbinguni ni kumpokea Kristo tu, ni kumpokea Yesu tu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kutembea katika sheria zake, ni kutembea katika njia zake, ni kutembea katika mapenzi yake, ili siku moja hiyo mahali alipo na sisi tuweze kuwa katika ile mahali. Mungu akubariki sana. Ne tunaendelea. Neno la Mungu linasema wakati ambapo Yesu alimwambia mimi ndiye, turudilie kusoma somo. Haleluya. Tomaso, si Petro, Tomaso. Tomaso akamwambia, Bwana, hatujui pahali utakapokwenda na tutajua njia namna gani? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kwenda uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupita kwa njia yangu. Hatuwezi kumuona Mungu bila kumuona Kristo. Hatuwezi kumuona Mungu bila kumuona Kristo. Inabidi kwanza tupite ndani ya njia ya Yesu Kristo. Tupitie kwanza katika njia ya Yesu Kristo, ndipo tutasema ya kwamba tunaenda kumuona Mungu. Hauwezi kumuona Mungu bila kupita kwa njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma 7 nasema nini? Kama mungalinijua mimi, haleluya, mungalijua Baba yangu vile vile, na tangu sasa munamjua na mumemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba basi, utuonyeshe Baba basi inatufaa. Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hamkunijua Filipo. Haukunijua Filipo. Wakati mrefu tulikuwa pamoja na wewe, haukunijua kama mimi ndio Baba, mimi ndio njia, mimi ndio kweli, mimi ndio Baba. Haleluya. Neno linasema ambaye aliniona mimi amemuona Baba. Namna gani unasema utuonyeshe njia? Namna gani unasema utuonyeshe njia ya Baba? 10 nasema huamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani mwangu. Maana ninayosema kweli, ninayosema kwenu sisemi kutoka kwangu mwenyewe, lakini Baba anayekaa ndani yangu anafanya kazi yake. Muniamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu, au muniamini, haleluya, au muniamini kwa sababu ya kazi yenyewe. Mniamini hata kwa sababu ya kazi yenyewe. 12. Kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye ambaye ananiamini mimi, kazi ninazofanya yeye atafanya zaidi na haleluya, atafanya zaidi vile vile na atafanya kazi kubwa kuliko hizi, kwa sababu ninakwenda kwa Baba yangu. Neno la Mungu. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Nafikiria kwamba tunasikilizana, tumepatana, tunaelewana vizuri. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe njia. Baba yako ni nani? Nani ndiye baba yako? Sisi tunafikiria baba yako ni Yusufu. Baba yako ni nani? Tuambie baba yako. Yesu akasema ya kwamba ukiniona mimi umemwona Baba. Ukiniona mimi Filipo unaona Baba. Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Unaponiamini mimi unamwamini Baba. Mbona hamniamini? Siku zote nilikaa na nyinyi, siku zote niliishi na nyinyi, mbona hamniamini? Unajua ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu pia, ilikuwa changamoto. Mitume wangelisema tu hivyo.
Wangeliongea tu hivyo, maana wanajua mahali alizaliwa, mahali alikomaa, mahali yuko, kila anafanya. Kumbe ni mtu tofauti. Yeye alikuwa Mungu, alikuwa Mungu. Maana katika mambo alikuwa anayafanya wangelijua huyu ni Mungu. Kawaambia hata kama hamuwezi kuniamini Filipo, si muniamini hata kwa kazi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata kama msingeliniamini, hata kama msingeliniamini, muniamini tu kwa kazi ninayoifanya. Muniamini tu kwa ajili ya hii kazi. Nimeponya vipofu, viwete, vilema, waliokufa wanapata uzima. Mbona hamwezi kuniamini tu kwa ajili ya hii kazi tunayoifanya? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akawaambia ya kwamba mimi nitaenda kwa baba yangu, nitaenda kwa baba yangu, nitawaacha nyinyi. Hii kazi ambayo mimi nilifanya ni ndogo sana. Nyinyi mtafanya kubwa kuliko hii ninayoifanya. Mutafanya mingi sana. Ndiyo maana unakuta sisi wengine tunahubiri Injili. Tunahubiri Injili. Kwa nini tunahubiri Injili? Maana Kristo alisema mutafanya kazi nyingi zaidi ya yale ambayo niliyoifanya. Yesu akawaambia, Philip akawaambia, yote ninayoifanya ni mimi, siifanyi kwa ajili yangu. Nimeifanya kwa maana Baba amenipatia niifanye. Kila kitu ninachokifanya Baba aliniambia niseme. Katika mapito ya Yesu yote na kazi yake, hakuna siku Yesu alijitapa. Hakuna siku Yesu alisema mimi ni fulani, mimi ni nabii fulani, mimi. Hakuna siku Yesu alijitapa. Yesu alikuwa anasema kila kitu chote kwa nafanya ni Roho Mtakatifu anamfunza. Kila kitu yote kwa nafanya ni Baba amemwambia aseme, ni Baba amemwambia afanye. Mungu atusaidie sisi watumishi. Mungu atusaidie, Yesu atuhurumie. Tunapofanya jambo tusifanye kama sisi, tufanye kama Yesu ambaye ameturuhusu tufanye hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama haya ambayo nayoyafanya, sifanyi kama mimi, sifanyi kama mimi. Kristo ndani mwangu. Haleluya. Kristo ndani mwangu, ndani mwangu ndio anafanya hii kazi, sio mimi naifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kristo akawaambia, Yesu akawaambia kwamba naenda kwa baba yangu. Kule kwa baba yangu kule ndio mimi naenda. Kule kwa baba yangu ndio mimi naenda. Na kama mimi naenda, nitawaandalia kila kitu. Nitawafanyia kila kitu. Jambo ambalo ninakuletea siku ya leo ndugu yangu, tuko wapitaji katika dunia hii. Tuko wapitaji katika safari hii. Yesu akasema mimi ndiye njia. Na pale ambapo amepita, sisi pia tutapita pale. Pale alipita, sisi tutapita pale. Yesu alikufa na sisi tutakufa. Bwana sifiwe. Tutakufa. Na alikufa tutakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Alifufuka kapanda kwa baba yake, naye atarudi. Haleluya. Atarudi tena. Kristo atarudi tena ili kutufufua. Neno linasema waliokufa watafufuka na wale wako hai watapanda pamoja na yeye. Kwenda wapi? Kwenda mahali anatutayarishia. Kwenda mahali anatutayarishia Kristo. Kwenda mahali Bwana anatutayarishia. Huyu Yesu Kristo, huyu Bwana wetu. Ndugu yangu, ndio jambo nakuja kukuambia. Maisha yako kila leo mpe Yesu. Ningekuomba tu, patia Kristo maisha yako. Kama haujawahi kumpokea Kristo, ninakuomba leo mpokee. Tafuta hata kanisa lolote lililo karibu na wewe, wewe ndio mpokee Kristo kwa lile kanisa. Tafuta kanisa lile ambalo wanamhubiri Kristo, uende upokee Kristo katika hilo kanisa, ili Bwana akirudi uende pamoja na yeye. Hakuna njia ingine kama isiyokuwa njia ya Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna. Tu wapitaji tu, tunapita, tunapita, tunaenda. Na kama tunaenda, kuna mahali tunaenda. Kuna mahali tutaishi milele na milele. Kuna mahali hatutapata tena shida, hatutaona tena majaribu, hatutaona tena kufa, hatutaona tena kushindwa, wala kuhangaika, wala kuteseka. Kuna mahali tunaenda. Na hiyo mahali ambapo tunaenda, ndugu yangu, watakatifu peke yake ndio wataenda hiyo mahali. Walio na moyo safi ndio wataenda hiyo mahali. Walio na moyo wa upendo ndio wataenda.
Waliotubu dhambi zao ndio wataenda. Waliompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao ndio wataenda. Ndio maana nakuja kwako leo, wewe ambao unaendelea kunifuata, pokea Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mpokee tu, ni bure tu, ni bure tu kumpokea tu. Kusema tu, Bwana Yesu Kristo, ninakupokea katika maisha yangu, kuja unitawale, kuja uongoze maisha yangu, kuja uongoze njia zangu, kuja uongoze mapito yangu, kuja unijaze Roho Mtakatifu, kuja unijaze Bwana wangu, nimekupokea katika maisha. Ni kitu kidogo tu ndugu yangu, kumpokea Yesu na kufata njia zake. Unapofanya hiyo jambo, utakuwa umempendeza Mungu. Ninakushukuru sana. Acha nikuache nikisema ya kwamba tuko pamoja kila leo. Unaponitafuta, hata ukiingia YouTube utaona nyimbo zangu ziko hapo, naamini utabarikiwa. Ukiangalia tu jina ambayo inaitwa Harriet Ebenezer, utaona nyimbo ziko hapo, utakuta mahubiri yako hapo, naamini ya kwamba utabarikiwa. Ninakupenda tena jinsi ulivyo, ninakupenda jinsi ulivyo, ninakupenda, maana ninajua aliyetupenda wa kwanza si mwingine bali ni Bwana wetu Yesu Kristo. Basi Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Shalom, shalom. Bye.